Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Sijaposti siku nyingi sana. Ni kutokana tu na majukumu na ya hapa na pale, so nitawaonyesha namna mnaweza kutengeneza sabuni ya namna hii, which is a little pinkish, which is pinkish and a little whitish. Kuanzia mwanzo mpaka hapo inapoonekana in the following videos hapo katikati, lakini kwa leo tuzungumze kwanza. Inawezekana kwamba unapambana sana na maisha na katika harakati za maisha unafika mahali unapoteza mwelekeo ama unapoteza ile hamasa uliokuwa umeanza nayo mwanzoni ya kuweza kukusaidia kuweza kupata maendeleo. Na hiyo inatokana na sababu nyingi nyingi, whether umefanya vitu halafu haujaona matokeo chanya kwenye kile ambacho ulitarajia kwamba kitatokea, au umefanya kwa muda mrefu lakini huoni matokeo uliotarajia katika muda huo. Kuna katika hali ya kibinadamu tunaingiwa na hali ya kukata tamaa na kujikuta kwamba tunapoteza morali wa kufanya kile kitu tena, tunaamua ku give up kabisa na kuachana na hicho kitu. Lakini unapofanya hivyo, mimi natamani kwenye hii video ujifunze kwamba maisha yanahitaji mwendelezo wa kila kitu. Unapokata tamaa, ina maana umejiruhusu kukatia tamaa hicho unachokatia tamaa sasa hivi, halafu ukaanze tena mwanzo mwingine ambao nao utakuwa una magumu yake katika mwanzo huo. Let's say mtu ambaye ni mfanyabiashara, unapokuwa unakata tamaa juu ya biashara yako, maana yake ni kwamba labda unasema biashara hii hailipi na hivi inabidi nibadilishe biashara. Unakwenda unabadilisha, ni sawa, lakini huko nako utakutana na changamoto ambazo zitakufanya uanze kujiuliza kwamba labda ungekomaa tu na ile, lakini muda unazidi kwenda. Kwa hiyo viko vitu viwili vya kujifunza kwenye scenario ya namna hii. Inawezekana isiwe ni biashara, ikawa ni maisha tu, ikawa ni mahusiano, ikawa ni kitu chochote kile kinachohusu maendeleo ya mtu. Kitu cha kwanza ni vizuri sana ukajitahidi usikate tamaa na uwe ni mwendelezo na jambo lako. Kitakacho kusaidia kutokukata tamaa na kuwa na mwendelezo na jambo lako ni kitu kinaitwa consistency, au si kwa Kiswahili tunaweza tukasema mwendelezo. Mwendelezo, uwe na mwendelezo na jambo lako, lakini kitu kitakacho kusaidia kuwa na mwendelezo na jambo lako ni kwa nini ulianza jambo hilo. Rudi mara kwa mara ujiulize swali hili. Kwa nini ulianzisha mahusiano hayo? Kwa nini uliamua kuanza biashara hiyo unaoifanya sasa hivi? Kwa nini uliamua kuwa mtu wa hicho ambacho unakifanya sasa, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni mahusiano, kama ni maisha kwenye certain angle, kwa nini uliamua kufanya hivyo? Ile kwa nini ndio ambayo inatusaidia sana kuweza kutupa nguvu ya kurudi tena hata kama tunaanza kukata tamaa katika jambo husika. Sasa natambua kwamba inawezekana mahusiano ambayo ulianzisha yakawa ni mahusiano yasiyofaa. Unatakiwa upime na uangalie. Kama unakuwa asilimia kubwa unakuwa uko unhappy zaidi kuliko ukiwa happy, basi hayo mahusiano ya kuachana nayo. Kama unakuwa na furaha zaidi ama ni kitu ambacho kinaweza kuvumilika, basi hayo mahusiano ni ya kuweka. Biashara vile vile, kuna watu ambao wanabadilisha biashara lakini wanapata mafanikio baada ya kubadilisha biashara. Kwa hiyo wewe angalia ni kitu gani cha msingi kinachokukabili. Je, kinavumilika au hakivumiliki? Kama hakivumiliki na kuna ulazima kufanya mabadiliko, basi fanya mabadiliko hayo. Ili sababu iliyokufanya uweze kuanza kitu hicho uweze kuipata, uweze kufanikiwa kuiona ikitokea kwa macho. Ukishajua kwamba kwa nini ulianza, yani zile sababu za msingi kabisa zilizokufanya wewe ukaanza jambo hilo, ndizo ambazo zitakufanya wewe uweze kuwa na mwendelezo hata zaidi. Kwa mfano, kwenye swala la fedha, unajua kwa nini unafanya biashara hiyo. Unajua labda una lengo la aina fulani, labda unataka kujenga nyumba, labda unataka kununua gari, labda unataka kujikimu kiuchumi, uwe una uwezo wa kufanya mambo fulani fulani ya kiuchumi ambayo yatakuweka kuwa huru kwenye swala la uchumi. Labda vyovyote vile, ni kwa nini ujue, ni kwa nini umeanzisha hiyo biashara, ni kwa nini umeanzisha hiyo kazi unayoifanya sasa hivi, ni kwa nini umeanzisha kile ambacho unaendelea nacho kukifanya mpaka sasa hivi, kwa nini umeanzisha hayo mahusiano. Mahusiano sio kitu cha yani ili mradi tu yapo. Yanatakiwa yawe na malengo. Kwa kila kitu unachokifanya lazima uwe na malengo, lazima ujue ni kwa nini umeanza kukifanya kitu hicho, kwa sababu utakapokutana na changamoto utarudi mwanzoni kuanza kujiuliza kwa nini ulianza. Na utakapopata majibu ya kwa nini ulianza, basi hayo majibu yatakusaidia wewe kuwa na mwendelezo katika kile kitu ambacho unaendelea kukifanya kwenye maisha yako ambacho kimekuletea changamoto moja au nyingine. Tunafahamu kwamba kwenye maisha changamoto lazima zijitokeze, lazima ziibuke, lazima zionekane, lakini kitu ambacho kitatusaidia kutupa moyo, kutupa nguvu ya kuwa na mwendelezo kwenye kitu hicho cha mafanikio ni kujua ni kwa sababu gani tulianza kutokea mwanzoni. So natamani sana uweze kujifunza kitu hiki ambacho ni muhimu kwenye maisha yetu ya kila siku, na stay tuned kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ambayo nitakuwa nayatoa hapa, na ninaamini kwamba mpo watu wengi ambao mtafanikiwa kupitia au mmeshafanikiwa kupitia mafunzo ambayo nitakuwa na share na nyinyi hapa, na endelea kunifuatilia tafadhali. Kama umetazama hii video bila kusubscribe, naomba usubscribe na ninaomba ushare na watu wengine ili kwa pamoja tuweze kuwa tumejifunza. Ili kupata mwendelezo wa jambo lako lazima ujifunze kujua kwa nini ulilianza. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye.